Vyema kuchukua tahadhari kama ambavyo wataalamu wetu wa Wizara ya Afya wanaelekeza kuhusu pengine homa hii ambayo imekuwa ikileta taharuki kwa watu wengi. Ni vyema kuchukua tahadhari, na viongozi wetu wakuu wa serikali pia wamesema ni vyema tuchukue tahadhari, na ni jambo la maana na la muhimu. Lakini mimi niongezee hapo pia kwamba ni vyema pia tukatambua kwamba Mungu pia yuko na sisi. Kwa kila mtu kwa imani yake pia asisahau kwamba tahadhari yote unayoichukua, kama kuna kujifukiza jifukize, lakini pia mtangulize Mungu. Kama kuna kutumia ile bupiji inaitwa ile mimi naitumia kweli. Mimi natumia dawa mbili, moja naitumia mara tatu kwa siku, nyingine naitumia mara moja jioni. Ile ya mara tatu kwa siku ni MUNGU. Hiyo napiga asubuhi, napiga mchana, napiga jioni. Sasa wengine hata hawajajua dawa ni ipi, lakini ipo MUNGU. Lakini nasema tuchukue tahadhari, lakini naomba sana na mueleze watu kwenye campus tutakaporudi, ni vyema kuepuka kuwa na hofu. Hofu ni adui namba moja. Hofu itakufanya hata usifanye maombi, sababu kila saa utaona kama unakufa. Na mtu akipiga chafya tu, kama mbu akipiga tayari anayo, ngoja nikae naye mbali. Kama vile hakuna tena kupiga chafya, hakuna tena malaria, hakuna tena ugonjwa mwingine wowote, ni huo tu. Kwa hiyo naomba nitoe hiyo indhari ndio Kiswahili sahihi, kwamba tuepuke hofu na hizo tahadhari tuzichukue tukimtanguliza Mungu, kusudi tumwabudu Mungu badala ya kuabudu hizo tahadhari. Ndio wasiwasi wangu. Na mtu akitumia tahadhari zake kadri anavyotaka, iwe barakoa, sanitizer, nini. Unajua sisi zamani kule Umasaini wazee walikuwa wanatembea na kitu kinaitwa Endiani. Endiani ilikuwa ni kamkebe kadogo ka ugoro, kama kuna Wamasai wanajua hapo. Sasa siku hizi tunakuwa na Endiani sanitizer. Hata mimi nako kakwangu kako mfukoni. Kwa hiyo kama unatembea nako tumia. Kama una barakoa yako na unaona ukivaa unakuwa na amani, tumia. Ila usimnyanyapae mtu ambaye hajavaa barakoa na usimnyanyapae aliyevaa barakoa, kwa sababu kila mtu anakwenda kwa utaratibu wake. Kwa sababu pia kuna wengine wanavaa ile barakoa ili imani iongezeke kwamba yuko salama. Nayo ni sahihi, haina tatizo. Na ndugu zangu, haya yatapita kwa vyote vile, yatapita. Na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesimama kidete kuendelea kututia moyo. Na mimi nashangaa mno Watanzania wengine wanapokuwa hawaelewi. Yapo mambo huyu mzee anayasema asubuhi, jioni dunia imeshaona kwamba hivi kumbe ni kweli. Nakumbuka alisema tu asubuhi moja kuhusu zile barakoa, jioni nchi fulani kubwa sana barakoa milioni 11 zikagundulika kwamba ni fake. Ndio maana nikasema pengine hata wakati mwingine kuvaa barakoa usimlaumu anayevaa, kwa sababu pia inawezekana ni sehemu ya imani yake, na hilo halina tatizo. Kikubwa tumtangulize Mungu na kuchukua tahadhari.